Kongamano la BAWACHA. Wengi waliamini pengine ni utani. Wengi walipokea kwa hisia tofauti, chanya na hasi. Yote haya ni uthibitisho wa namna taifa letu linavyoishi kwa hofu, kwa utengano, kwa kutokupendana, kwa kutokuaminiana. Mheshimiwa Rais, unafiki na uongo hulaanisha taifa. Taifa letu lina watu wengi wasiosema na kuuishi ukweli. Hili ni chimbuko kubwa la mporomoko wa maadili. Na kusihi sana mama, epuka mtu yeyote anayejiita chawa wako. Mheshimiwa Rais, sisi wengine tumechagua kusema ukweli na kukataa dhambi ya unafiki. Tumelipa gharama kubwa kwa misingi na misimamo yetu hiyo. Tunaamini ukweli, uwazi, kutokuwa wanafiki ndio njia bora ya kukusaidia uweze kuwa kiongozi bora. Ndio njia bora ya kuisaidia serikali yako iweze kutekeleza wajibu wake. Na sisi kama chama kikuu cha upinzani tutaishi maisha hayo bila woga wowote, bila unafiki wowote, bila kujikomba, bila uchawa. Tutanyosha na tutasema kama inavyostahili, kwa sababu tunaamini, Mheshimiwa Rais, hiyo ndio njia sahihi ya kuwatengenezea watoto na watoto watoto wetu taifa bora siku zijazo kwa kizazi kijacho. Mheshimiwa Rais, hofu hizi lazima tuzimalize kwa vitendo. Ukiwa mkuu wa nchi ukawa mkatili, mfumo mzima wa utawala wako unakuwa katili. Lakini mkiwa na mkuu wa nchi mpatanishi, muunganishi, mfumo wake mzima wa utawala nao hugeuka hivyo hivyo. Ni matumaini yangu, Mheshimiwa Rais, azma yako ya kuliweka taifa pamoja litarithiwa na viongozi walioko chini yako, walioko katika serikali yako, katika taasisi mbalimbali za utoaji haki katika nchi yetu, katika bunge, katika mahakama, katika vyombo vya ulinzi na usalama, na watu wengine wote wanaohusika katika utawala na uongozi wa watu. Ujio wako hapa, Mheshimiwa Rais, umeonyesha njia kwa taifa lako namna tunavyopaswa kusameheana na kwa pamoja tulijenge taifa lenye uhuru, haki, demokrasia, maendeleo ya watu wetu wote. Ni imani yangu ngazi zote za utawala nazo zitaendelea kuishi ndoto hii kwa taifa lako. Kama nilivyosema awali, napenda kusisitiza, sisi tutaendelea kutekeleza wajibu wetu kama wapinzani, kuishughulikia serikali yako kikamilifu na chama chako kikamilifu, Mheshimiwa Rais, bila hofu wala bila woga, lakini tutafanya yale yaliyo sahihi, yaliyo na uhakika, yaliyo na ushahidi, ili sio tu muweze kunyosha nchi, lakini na sisi tuweze kupata nafasi ya kuongoza siku za usoni. Peoples! Au namna gani? Au namna gani? Peoples! Mheshimiwa Rais, demokrasia haipaswi kuwa chaguo, yani option. Hakuna taifa lililopuuza demokrasia likakumbatia mifumo yenye udikteta, uonevu na dhambi likastawi. Tunapaswa wakati wote kuwa na viongozi wenye hofu ya kweli ya Mungu na sio ya uigizaji. Mheshimiwa Rais, chaguo halali, tunataka viongozi wetu wawe chaguo halali la watu, wapatikane kwenye chaguzi zilizo huru, za haki na za uwazi. Hapo tutapata ujasiri wa kusema viongozi wetu ni chaguo la Mungu, wataliepusha taifa letu na laana kubwa. Na ndugu zangu wote mnakumbuka kwamba